So siku hizi kuna vitu vimoja kwamba, sio siku hizi tu, kwamba watumishi wa Mungu, kwa mfano anakwambia sasa hivi, sasa watoto wa Mungu usiongee ya, usiongee sauti yako ambayo Yesu amekuita ukiwa nayo. So unaanza anasema sasa watoto wa Mungu vifua tutembee vikiwa mbele hivi. Watu wanatembea vifua viko mbele hivi. Kisa tumeambiwa na mchungaji tutembee vifua mbele. Hey, ati anasema sasa hivi sauti, unaweza ukabadilisha sauti eti ya sauti ya watoto wa Mungu, hatuongei sauti kubwa, ongea nyororo, nyoka akiwa ndani. Eti mnaongea sauti nyororo. Eti Bwana, hizo ni za kitakatifu. Ila tukiongea kama kawaida, yaani wewe umeitwa jinsi ulivyokuwa kama wewe. Ila kama ni mambo ya dhambi, maana hata leo mtumishi wa Mungu wengine manabii, amesema Mungu ameita manabii, walimu, wainjilisti, sijui ni mitume, sijui. Sasa mtume anataka kuwa nabii na nabii anataka kuwa mtume na mchungaji anataka kuwa manabii. Kwa sababu gani? Anataka kuiga awe kama fulani kwa sababu fulani ni nabii. Unaiga sauti uwe kama fulani kwa sababu fulani ana mwendo, anabinua kifua hivi mbele, anabinua kifua, mabega anaweka hivi kwa sababu mchungaji wake kamwambia mabega yaende mbele. No, ndio maana hata wazungu walipokuja kwetu wakachukua siri za madawa nini. Wenzetu walivyo wajanja, walivyochukua wakasema fumbeni macho, tukichukua dhahabu msiogope, fumbeni macho, tukafumba. Wakachukua kila kitu, wakachukua dawa, wakachukua ujuzi wote wa Afrika, wakaenda kutengeneza Panado wakatuletea. Na sisi tukasahau kwa sababu tumetengenezewa Panado. Vile vipanado ambavyo tutoka tunakunywa kupitia majani, tukaacha kwa sababu tunataka kuwa kama mzungu. Wewe unaipenda kuiga. Unaiga, unataka kuwa kama fulani. Hey, ibada ya Mungu tunatakiwa kufanya hivi. Ukifanya tofauti wewe si mtoto wa Mungu. Ongea sauti ya upole, upole wako utakufikisha mbinguni. Lakini kuna watu wako ndani ya upole huo, hata mbinguni hawana mpango wa kwenda. We acha. Hatutaki kuwa kama fulani, tunataka kuwa kama Kristo. Tunataka kufanya kufanana na Kristo. Tunataka kufanana na Kristo. So watumishi wa Mungu wana redio, wana nini, kuna vitu vingine wanaweka hata matangazo. Wanaweka matangazo ya biashara kwenye vitu vyao. Wanatangaza biashara kwenye maredio yao. Kwa sababu gani? Huwezi ukaweka tu injili.